Nimekuta nyumba ya udongo hapa, mume wangu amejenga, watoto wangu wamejenga. Leo mtu babake anakuja kunitoa kwenye nyumba yangu. Mungu nisaidie jamani. Mama Samia, Samia, Mama Samia, nakwambia wananitoa kwenye nyumba yangu nimejengewa na bwanangu. Watoto wangu wakamalizia kujenga, leo mtoto wa shemeji yangu anakuja kunitoa kwenye nyumba. Jamani, nisaidieni jamani. Mimi nimeolewa na miaka 19. Nimekaa hapa nyumba ya matope. Nilivyokaa kwenye nyumba ya matope, nimewakuta shemeji zangu watatu, Badabeli, Msambo, Hatibu. Wakamwambia mdogo wao, tunakuachia nyumba, utajua la kufanya. Mwinjuma akawajibu akawaambia, mimi mwenyewe nitajenga nyumba nikae na mke wangu. Mzee Beni akaondoka akenda Babati. Mzee Hatibu akaondoka akenda Masange. Mzee Beni akapewa nyumba Kaloleni kukaa. Nikaachwa peke yangu na watoto wangu wawili. Mume wangu amefanya juu chini, amejenga nyumba ilikuwa ya matope mpaka imekuwa nzuri. Mume wangu Mungu akamchukua. Alivyochukuliwa na Mungu, nikabaki mimi hapa. Babangu akaja akawaambia wakwe zake, vipi huyu mtoto nimchukue au itakuwaje? Wote wamelia, wameanguka, wakasema, vipi utatunyang'anyaje shemeji yetu? Na nyumba wamejenga mume wake. Babangu akaondoka akaniacha mimi na shemeji zangu. Shemeji zangu nimekaa nao mpaka wote wamekufa mkononi kwangu. Kila anayeugua anakuja kwangu, nitakufa kwa shemeji yangu. Na nikawazika wote, wakabaki watoto. Watoto wangu wa kiume ndio wakaingia kumalizia nyumba kujenga. Leo hati mtoto wa shemeji yangu aje anitoe kwenye nyumba. Wajukuu waje wanitoa kwenye nyumba. Mungu wangu nisaidie. Nisaidie. Sina la kusema mimi. Mimi wananitoa leo Jumaa huyo Jumaa Beni. Naolewa mimi, Jumaa Beni ana miaka 10. Jumaa Beni amesoma mpaka amemaliza, niko naye hapa. Ati leo anakwenda kuwaita wajukuu waje wanitoe kwenye nyumba. E Mungu nisaidie jamani. E Mungu nisaidie jamani.
Huyo mama hapo ndani ni mama yangu. Asubuhi wametuijia hawa watu kwa ajili ya kuja kuvunja. Wamekuja asubuhi ya mapema, wamekuta watu wengine ndo wanatoka bafuni kama hivi, wako na kanga moja, hakuna mtu mwenye nguo. Wameingia na hawajaturuhusu kuingia kwenye room zetu kwenda kuchukua kitu chochote. Yaani mtu yuko hivyo hivyo uchi na tumeambiwa hakuna kuingia mandani. Wameingia wao, wamevunja na hela zetu zimepotea, simu zetu wamezichukua na baadhi ya vitu vyetu vya maana vyote wamechukua, ikiwemo madokumenti zetu baadhi wamechukua.
Hawakuambia chochote, labda tunavunja kwa tunachukua kwa sababu
Wamesema tokeni, tokeni, hapa sio kwenu tena leo, hapa sio kwenu. Uko uchi utajua mwenyewe, kavalie nguo unapopajua. Tokeni, tokeni. Tukatoka, tukawa tumesimama tu hapa uani tunazagazagaa, wao ndo wakaingia ndani, wakavunja, wakaanza kutoa vitu, wakaanza kutupia vitu nje.
walikuwa ni watu wangapi? Ni kundi la watu ama ni
Ni kundi la watu wako wengi sana, zaidi ya watu 20 na wako wengi sana, na ni wanaume wakubwa wameshiba. Hayo hapo nje mpaka sasa hivi bado yapo.
kaja na nini kuchukua?
Wamekuja na manondo, mashoka, wamesema mtu yeyote akisogea hapa tunamkata. Na saa ile ni bado asubuhi sana, hatukuweza kufanya kitu chochote.
Na sisi wenyewe humu ndani karibia wote, asilimia kubwa tuko ni wanawake tu. Bado hata watu wa nje bado hawajafika.
Na kulikuwa kuna kesi inaendelea.
Na kulikuwa kuna kesi inaendelea, na wamekuja asubuhi ghafla, hawajatuletea karatasi yoyote ya kwamba sisi tunatakiwa kuondoka wala nini. Wamekuja wote, mtendaji, wamekuja hao mabouncer wa kuvunja, wamekuja na maaskari.
Hakupata nafasi ya kuzungumza na mtendaji kama kiongozi.
Hataki kusimama na sisi, amekimbilia kule. Wamekuja tu huyo koti broker ndo anasema tokeni tokeni hapa sio kwenu, na wale wanaume wameshaingia tayari, hakuna mtu aliyoruhusiwa kuingia katika rumu yake.
Na umeishi hapo kwa muda gani?
Hapa mimi nimeishi sasa hivi, mimi nina miaka 50 kasoro. Nina miaka 48 na niko ndani ya hii nyumba.
Na kulikuwa kuna vyumba, nimeona vyumba vingi vya kupangisha.
Hivi vyumba vyote tunakaa sisi familia, kwa sababu hii nyumba mwanzo wake ilikuwa ni nyumba ya babu. Babu alivyokufa akaachia watoto wake wanne, ikiwa baba yetu sisi wa nyumba hii ndio mtoto wao wa mwisho. Hawa baba watatu wote wakabaki hapa. Wakasema huyu wa mwisho kwenye familia katika ukoo wetu sisi, mtoto wa mwisho ndio anayerithi mali ya nyumbani. Na kwa sababu wale kaka zake walikuwa tayari wameshajiweka vizuri kimaisha, wakasema huyu abaki hapa akilea nini? Akilea familia yake. Kwa hiyo ndo tukajenga kama hivi, unaona nyumba hii tumejenga kama hii hapa, baba yetu amekufa bado haijajengwa. Tumejenga sisi na ndugu yangu yule pale ndo tumejenga hii nyumba, imesimama. Baadaye mtoto wa baba au baba zetu wakubwa wakawa wanakuja hapa, na mama yetu alikuja kuchukuliwa na babake hapa siku baba yetu alivyokufa. Mama yetu alikuja kuchukuliwa, lakini mashemeji wakasema mtamchukuaje na ana watoto hapa, mwacheni abaki na hapa ni kwake aendeleze. Ndo akabaki hapa. Kwa hiyo hii ikawa ni nyumba ya mjini ya familia nzima. Wakaja wale wakiugulia hapa, wamekufia hapa mpaka wameondoka. Amekuja mjukuu wa hao baba zetu ndo alioenda kupeleka kesi mahakamani kusema kwamba huyu mama atolewe sasa, ambaye hata na yeye kwake huyu mama ni bibi.
Kwa jina naitwa Asha Mfaume. Mimi ni mjukuu wa Salma. Mjukuu mdogo sio sana, lakini mdogo kiasi, na ndugu zangu. Kwa historia naijua kwamba ni bibi yangu aliolewa akiwa na miaka 19. Hii nyumba aliletwa na mume wake pindi ikiwa ni nyumba ya matope. Hapa hamna mambo ya mjini, sijui bondeni kunajulikana, hapana. Kulikuwa ni yani tuseme ni sijui vichaka. Haya. Mama yangu, bibi yangu alizaa watoto 7, wa kiume 4 na wa kiume wote wamefariki. Hii nyumba ameijenga mama yangu mimi na mama mkubwa wangu mimi. Kutoka kwenye matope kuwa kwenye bloku hivi ikaonekana. Sasa kwa hiyo
Nani ameenda mahakamani?
nani ameenda mahakamani? Wajukuu wajukuu ni wajukuu Mwantunu. Ni wajukuu kama sisi, ambaye ni wajukuu wa shemeji zake bibi yangu, ambaye mume wake bibi yangu alikuwa na ndugu zake 4, na yeye ndo alikuwa mdogo wa mwisho. Na kimila chao ni kwamba hivi mdogo wa mwisho ndo anapewaga mali, si ndio? Ndugu zake, mume wake bibi yangu amefariki pindi ndugu zake bado wako hai wote watatu. Wote watatu wakiwa hai. Kwa nini hao ndugu zake watatu wasije kumtoa bibi yangu? Kwa nini waje watoe wajukuu zake ndo waje wamtoe bibi?
Na wajukuu wanachodai
Na wajukuu wanachodai kwamba hivi eti hii nyumba ni ya baba yao, nyumba ni ya Msambo. Sawa, haya ni nyumba ya Msambo. Huyo Msambo alivyokuwa hai, kwa nini asimtoe mama nyumbani? Kwa nini bibi asimtoe bibi yetu nyumbani? Huyo Msambo alivyokuwa hai mpaka amekufa. Ni miaka mingapi hiyo? Bibi yetu, imagine bibi yetu ameolewa akiwa na miaka 19. 19 akazaa watoto wake 7 wote hapa. Watoto wakazaa wajukuu ambaye ni sisi, na sisi tuna watoto vitukuu. Imagine ni miaka mingapi hiyo? Sisi tuko hapa kwenye hii nyumba. Haki itendeke. Mama Samia, tuone huruma. Bibi yetu anatapeliwa, anadhalilishwa. Mali yake inachukuliwa. Sisi tukiwa tunaona. Hatuna cha kufanya. Tunaomba mtusaidie. Tunaomba mtusaidie.
kwa
Tunaondoka kwenye nyumba ambayo tumekaa kuanzia tukiwa wachanga mpaka sasa hivi watu wazima. Sisi tutaenda wapi?
na hamjui watoto wake wote.
Hatujui tutaenda wapi sisi, bibi yetu tutampeleka wapi? Wanatudhalilisha sisi.
Tunachoomba Mama Samia, tunaomba utusaidie.
Na labda wakati kesi inaendelea walishinda, labda
Tulishinda kesi mara 4 sisi. 2013 tumeshinda kesi sisi. 2019 tumeshinda kesi. Juzi tu sisi hapa
wakata rufaa.
usimamizi wa mirathi ndio umetufanya tu watoto hapa wanasema ni nyumba ya Msambo. Huyo Msambo kwanza alivyokuaga huko, kwa nini asimtoe bibi amtoe leo? Kwa nini wanatufanyia hivyo? Au kwa sababu wameacha wanawake tu? Kwa sababu wanawake ndio tuko kwenye familia, ndio maana wanatutesa. Wanatutesa kwa sababu tumebaki wa kike